Kama habari ya maisha, hayo mimi ndo mambo yangu. Na ndio maana unaona mimi natoka shambani sasa hivi nachakalika napambana kama mwanaume ili baadaye niweze kuja kutunza familia yangu, niwe baba wa familia.
Vizuri.
Basi kwa hilo hamna shida. Sasa labda kwa lini unataka tukae tuongee?
Ikiwezekana hata kesho.
Kesho. Sawa, sawa. Kesho asubuhi nitaenda shamba, lakini nitakuwa mpaka mchana nisharudi. Kwa hiyo kwenye jioni jioni hivi, si ndio muda unakuwa umetulia. Basi muda huo utatumia kuonana.
Sawa, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Asante.
Haya, basi mimi wacha nikuache. Amina, mimi naomba tu unisamehe kwa sababu sikufika hapa kwa wakati. Alafu siku zote mimi napenda sana kutunza ahadi na kutimiza ahadi. Lakini ni kwa sababu tu ya kazi zangu. Si unajua tena hapa mimi mtoto wa kiume lazima nichakalike, nipambane. Kwa hiyo mimi ndo kwenda shamba, shangazi yangu na mjomba wangu wananitegemea mimi kijana wao. Hapa kwenyewe nimetoka shamba, nimerudi pale nyumbani baada ya kula chakula, nikaona nimsaidie kwanza shangazi pale kazi za nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimemchotea maji pale, nimewekea kuni sawa, ndio nimepata nafasi ya kuja kukuona. Kwa hiyo nisamehe kama nimekukwaza.
Usijali kwa hilo. Na nashukuru tu kwamba umefika sehemu husika ambayo tumehaidiana. Niseme kiukweli Mahabari, wewe ni kijana mmoja ambaye ni msikivu sana, ni mtaratibu, ni mkarimu kwa kila mtu. Sasa niende kwenye pointi. Lengo langu kukuita sehemu tulivu kama hii, nilikuwa naomba uwe mtu wangu wa karibu sana. Niseme tu Mahabari, mimi nakupenda sana.
Amina, unajua hapa duniani sisi binadamu tumeumbwa ili tupendane. Yaani Mungu ametuumbia upendo. Amina, hatujaumbwa tuje tuchukiane hapa binadamu ujue. Kwa hiyo mimi sishangai. Kwa hiyo hata mimi nakupenda. Lakini mimi nakupenda kiurafiki sasa. Lakini wewe hujanifafanulia unanipenda vipi? Yaani wasiwasi wangu mimi usije ukawa unanipenda kimapenzi wakati huo mimi na mahusiano na mtu mwingine na mpenzi wangu nampenda sana. Sasa kidogo itakuwa changamoto.
Mahabari, mimi nakupenda na ukinikubalia nitakupa kila kitu unachokihitaji. Yaani wewe sio mtu wa kuteseka kabisa. Lakini ukiwa na mimi chochote kile unachokihitaji utakipata.
Amina, yaani unazidi kunipa porojo zako tu. Amina wewe, maisha yetu yanajulikana. Sisi ni lazima tulime ndio tule. Wewe unaniambia utanipa kila kitu, chochote ninachotaka. Wewe Amina, wewe utatoa wapi wewe? Wewe Amina, wewe una nini cha kunipa? Amina, nikwambie tu ukweli, mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana na kila kitu tumeshakamilisha, yaani imebaki tu kufunga naye ndoa. Naye ananipenda sana na mimi nampenda sana, sitaki hata kumuumiza. Yaani kwambia Amina, yaani yule mwanamke jinsi ninavyompenda, yaani siwezi kumsaliti hata ikiwa ndotoni.
Sikiliza nikwambie, ngoja nikuachie huu mtihani, jaribu kunifikiria, na nikikutana na wewe kwa mara nyingine unipe jibu kamili. Mimi nakupenda. Mahabari, Kwa nini unanifanyia hivyo? Labda tu nikwambie, mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho katika familia ya kifalme. Babangu ni mfalme, mamangu ni malkia, na tunaishi katika kasri kubwa la kifalme. Babangu anamiliki mali, madini, dhahabu, kila aina ya madini babangu mimi anamiliki. Ana mifugo. Mahabari, naomba nikubalie. Kwani wewe hutaki kuja kuwa mfalme? Mahabari, mimi nataka maisha yako yabadilike. Naomba unichukue mimi, naomba unioe Mahabari. Mimi nakupenda. Mimi nataka nibadilishe maisha yako.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani Amina, wewe ndio mtoto wa mfalme, kwamba babako anamiliki kasri kubwa la kifalme. Acha kunifunga bwana. Yaani Amina, unajua umetoka kwenye ule uhalisia wako kabisa. Amina, yaani unapoelekea mapenzi yatakuharibu. Yaani utakuwa kama una utindio wa ubongo sasa. Kwa nini unaongea vitu ambavyo haviwezekani? Yaani mapenzi yanakufanya unaumba sasa kasri hewani, unaliumba hewani kasri. Wewe wakumiliki kasri? Yaani kwa hayo maisha hayo unayokuona nayo, wewe ndio wakuwa mtoto wa mfalme? Acha kunipanga bwana.
Sasa nisikilize nikwambie. Nimechoka kukubembeleza. Mahabari, nataka unipende kwa ridhaa yako mwenyewe. Na nataka unipende na uwe na mimi. Sitaki kusikia habari sijui una mpenzi, sijui una mchumba, sijui una kitu gani. Nimechoka kubembeleza. Na mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Yeyote ambaye mimi nishawahi kumwambia kwamba nampenda na akanipinga kama unavyonipinga wewe, haiwezi kuwa salama.